Zamadamu, kipindi cha Zamadamu, nikiwa katika wilaya ya Kondoa Irangi, kitongoji cha Kolo, ambapo hapa nipo katika eneo la urithi wa dunia, kwa sababu kuna michoro ya kale kabisa iliyochorwa na wanadamu wa kale yapata miaka 40,000 iliyopita. Nyuma yangu kuna kituo cha basi, na katika kituo hiki cha basi ndipo watalii kutoka pembe kuu, pembe nne za dunia hufika hapa na kwenda kwenye makumbusho ambayo iko mbele yangu hapa kujionea vitu mbalimbali vya urithi wa kitamaduni kutokana na makabila mbalimbali yanayopatikana katika wilaya hii ya Kondoa. Nilikuonesha sehemu ya kwanza ya makumbusho ya Kolo hapa Kondoa kuhusiana na urithi wa kitamaduni. Leo hii nakuletea sehemu ya pili kuhusiana na urithi wa kitamaduni unaopatikana kutoka makabila mbalimbali ya wilaya Kondoa, wakiwemo Warangi, Wasandawe, Wambue, Wamang'ati na watu wengine. Mimi ni Zamadamu na hivi sasa basi nakuingiza katika makumbusho hii kukuletea sehemu ya pili ya Zamadamu kuhusiana na urithi wa kitamaduni kutoka makumbusho ya Kolo Kondoa.
Zamadam.
Mtazamaji, hapa nipo katika ukumbi wa Warangi kutoka makumbusho hii ya Kolo hapa Kondoa. Ukumbi huu wa Warangi umehifadhi mila na desturi za kabila la Warangi. Vivyo vitu kunaye mtaalamu hapa ambaye atatusimulia ni vitu gani hasa, majina yake, asili yake na kwa nini vimewekwa katika makumbusho hii adhimu ya Kolo Kondoa.
Warangi ni jamii ya kabila ya Wabantu, na Wabantu historia inatuambia wao asili yao ni kutoka Afrika ya Magharibi, sehemu za Nigeria, ambapo wameweza kuja katika East Africa kupitia nchi za Kongo wakaja mpaka Ziwa Victoria. Ziwa Victoria wakatawanyika, wengine wakaja katika sehemu hii ya Urangi. Sasa akiolojia inatuambia kwamba Warangi sifa yao kubwa ya mwanzo ambayo inawatambulisha walikuwa ni wahunzi wa vyungu, na ushahidi tulionao ni vyungu ambavyo vinapatikana ambako historia inasema ndio asili ya Warangi walikoanzia. Tuna vyungu ambavyo vimepatikana kutokana na utafiti wa akiolojia. Hapa kuna vyungu vya aina mbalimbali vikiwa na marembo ambayo yanaonyesha utamaduni wa Wabantu ambao ni Warangi. Tukiangalia hapa kuna marembo ya aina mbalimbali, ukiyaona hapo yanatofautiana, lakini yote haya yanaonyesha utamaduni wa Mrangi. Na Mrangi pia, sifa nyingine ambayo ni kubwa inayomtambulisha Mrangi ni mhunzi wa vyuma. Na tukumbuke kuwa katika kipindi cha nyuma hatukuwa na mashine kama ambavyo sasa hivi tunapata vifaa vya ujenzi kutoka kwenye viwanda. Kwa hiyo kipindi cha nyuma Mrangi alichokifanya, alikuwa anatumia zana za asili kutengeneza zana zake za chuma ili aweze kumudu maisha yake ya kila siku. Na ikumbukwe kuwa Mrangi ni mkulima, na ili uwe mkulima lazima ulime. Sasa utalima nini? Utalima mazao. Kitu gani kitakusaidia kulima? Lazima utengeneze kifaa ambacho kitakusaidia. Sasa hapa kwenye ukumbi tunajaribu kuona vifaa mbalimbali ambavyo Mrangi alivitengeneza kutokana na zana za asili za chuma alizokuwa anazitengeneza. Historia inaonyesha kulikuwa na mchanga katika eneo la Haubi ambao walikuwa wanautengeneza na kutoa hii product ya chuma. Hapa tunaona kuna majembe ambayo walikuwa wanatengeneza. Pamoja na hayo majembe kuna yale mabaki ambayo pia yalikuwa yanapatikana kutokana na kutengeneza hayo majembe. Kwa kitaalamu hayo mabaki tunayaita tuya. Ndio haya hapa tunayaona hapa, yako hapa. Alafu wakati wa kutengeneza majembe kulikuwa na aina mbalimbali, sio tu majembe, lakini pia zilikuwa ni zana ambazo walikuwa wanatengeneza vitu kama mapanga, mashoka. Na hapa unaweza ukaviona ndugu mtangazaji. Na pia kitu kingine ambacho ni muhimu sana sasa, tunaona zana mbalimbali ambazo Warangi pia wanaweza kuzitengeneza. Hivi vifaa vidogo vidogo ambavyo kazi zake ni vigumu sasa hivi kuzitambua, lakini zilikuwa ni silaha nyingine, tunaweza tukasema ni vitu ambavyo walikuwa wanavitumia katika maisha yao ya kila siku katika kuendesha shughuli zao za kilimo pamoja na ufugaji, kwa sababu mwanzoni Warangi hawa katika hii historia ya kukutana na watu pia wao pia wamejikuta nao wakawa wafugaji, kwa sababu unapoishi na mtu kwa muda mrefu mara nyingi nao unaiga utamaduni wake. Sasa Warangi kwa kukana kwa muda mrefu na ile jamii ya wafugaji, na wao pia waliiga utamaduni wao. Kwa hiyo pia Warangi wamejikuta nao ni pati ya wafugaji, wana kilimo na pia wanafuga. Na hizi zana pia tutakuja kuziona katika haya makumbusho ya hapa Kolo.
Mtazamaji, kipindi cha Zamadamu nikiwa kwenye makumbusho ya Kolo, ukumbi wa Warangi, tunazungumzia mila na desturi za Warangi. Mtaalamu, pengine uje hapa unionyeshe data sasa. Watu wanataka kuona vitu kwa data, kwamba hivi vyungu vilivyopo hapa vilitengenezwa karne ipi ama ni vya miaka ipi? Tuna majembe pale ya karne gani? Kuna ufuaji wa chuma kule. Hii tunataka data za miaka sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sasa umeniuliza kitu ambacho labda niwafahamishe watazamaji wangu. Ni kwamba katika Kondoa kuna historia ambayo nimesema kuna maingiliano. Sasa vyungu ambavyo tunaviona hapa, naweza nikasema vipo vyungu vya aina mbili. Historia inaonyesha kwamba Kondoa kuna vyungu ambavyo wanasema vyungu vya mwanzo kabisa ambavyo vilitengenezwa, vilipatikana eneo moja linaitwa Reresu kule Usandawe. Na sifa zake kubwa ndio unazoziona hayo marembo unayoyaona kama yametobolewa tobolewa haya na vingine hivi kwenye huu ukingo wa chungu unachokiona hapa hivi. Hivyo ndivyo vyungu vya mwanzo kabisa, na inaonyesha kabisa vyungu hivi vimetengenezwa miaka 2000 iliyopita. Sasa mwanzoni nilisema Warangi wamekuwepo miaka 600 700 iliyopita. Je, ni nani alitengeneza hivi vyungu vya mwanzo? Ni swali ambalo tunajiuliza
Miaka 600 kabla ya kuzaliwa Yesu au miaka 600 baada ya kuzaliwa Yesu walifika?
baada ya kuzaliwa Yesu.
Ndio walifika Warangi hapa.
Yes.
Okay, endelea.
Sasa tukiangalia hiyo, kwa hiyo tunakuta kuna vyungu vya mwanzo ambavyo vinapatikana kule Reresu, alafu kuna vyungu vingine ambavyo vimepatikana katika maeneo yanakaa Warangi, hasa sehemu ya Haubi, kuna sehemu ya Pai, kuna sehemu ya Kandaga, kuna sehemu ya Kisese. Na akiolojia inatuambia kwamba kuna kitu wanakiita rea, iko hivi kwa kilichoko chini ni cha zamani, cha juu ndicho cha juu ni cha chini ndicho cha mwanzo kabisa. Kwa hiyo hiki cha juu kinakuwa kama cha awa cha mwisho. Sasa katika unapofanya ule utafiti wa akiolojia wanajikuta hizi zana, hivi vyungu vinapatikana katika ile rea ya juu, ambako chini kuna ile rea ambayo ina zana za mawe za mwanzo na za kati. Sasa tunapata picha gani? Picha tunayoipata inatuambia kwamba hizi zana za hii layer ya juu ndio inahusiana na nini? Na Warangi, na ambapo tunapata huu ushahidi wa nini? Wa hivi vyungu. Na tayari nimeshasema tuna vyungu vya aina mbili ambavyo vinakuwa vingine vikiwepo vya miaka 2000 iliyopita na vingine nasema miaka 700 iliyopita au 600 iliyopita. Sasa ni vipi vinavyohusiana na Warangi? Ndugu mtangazaji, naomba nikujulishe kwamba nimesema Kondoa kulikuwa na maingiliano. Na katika hali ya maingiliano tunasema hivi vyungu vya mwanzo havihusiani kabisa na Warangi. Havihusiani kabisa na Warangi. Vyungu vinavyohusiana na Warangi ni vile ambavyo vinakuwa na muda wa kuanzia miaka 700, 600 na kurudi huku chini. Sasa na hivi mara nyingi vinapatikana katika maeneo ya Warangi. Kuna uhusiano ukiangalia katika haya marembo ambayo yameweka, unavyoona utaona kuna nyingine, kuna vimewekwa vidoti vidogo vidogo hivyo vinaonyesha hivi vya mwanzo hivi na hivi vimistari vidogo vidogo hivi hapo unavyoviona hivi. Sasa tunapoanza kupata hizi decoration zinapokuwa zinaanza kutofautiana, ndipo pia tunaanza kutofautisha hivi vya mwanzo na hivi ambavyo vinahusiana kabila lingine ambayo mimi huwa nasema kuwa hivi ni hii jamii ya wafugaji. Sasa vya Warangi Ni hivi ambavyo vya sasa hivi ambavyo hata decoration zake zinakuwa kama vinakuwa tofauti kidogo na zile za mwanzo. Kwa hapo ndio ushahidi tulionao kuwa hivi vya mwanzo vina miaka 2000 iliyopita ambayo mimi nasema vinahusiana na wale jamii ya wafugaji. Vya Warangi vinakuwa na miaka 600 700 ya sasa hivi. Huo ndio ushahidi tulionao, na ushahidi huu unapatikana katika maeneo ambayo wanaishi Warangi, na utafiti huu umefanywa na Watanzania pamoja na watafiti wengine kutoka nchi za nje, na wote wanakuja na majibu ambayo ni moja.
Majembe karne yake.
Majembe majembe na vyungu hivi vya Warangi vinaenda pamoja, kwa sababu swala la kutengeneza vyungu na majembe ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa wakati mmoja. Unalima na huku unatengeneza chungu kwa ajili ya kuandaa chakula chako. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha muda wa vyungu na ya majembe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Hata hivyo, lazima niseme kwamba hivi vyungu pia vinakuwa vinatofautiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, unaweza ukakuta vyungu ambavyo vilitengenezwa eneo la Kisese vikawepo na tofauti kidogo na vyungu ambavyo vimepatikana eneo la Hubi au Pai. Tofauti hizi sasa, kwa nini tunapata hizi tofauti ndogo ndogo kabila ni moja? Hii inatokana ni kwamba kila mtu alikuwa anatengeneza chungu akiwa na mantiki gani. Ile function inaweza ikasababisha hivi vyungu vitofautiane. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukakuta vya Kisesa ni tofauti, vya Hubi ni tofauti, lakini vimetengenezwa na grupu moja na wakati ni ule ule pamoja na haya majembe. Kwa hiyo muda wa vyungu na majembe si tofauti.
Kwa hiyo Warangi waliendelea hadi wakaanza kufua chuma miaka hiyo 600 hiyo. Warangi walikuwa wameendelea sana.
Ya, tunasema walikuwa wameendelea kwa sababu ndiyo teknolojia za mwanzo na ndiyo mapinduzi ya kwanza ambayo yalikuwa yanafanywa na Mwafrika kabla hatujaanza kupata hivi viwanda vya sasa ambavyo na hivi vimeendelea hata sasa hivi tunapoongea. Ukienda kwenye wale wazee wa Kirangi, hasa ili eneo la Pai, Kinyasi, bado kuna wazee ambao bado wao wanaamini zile zana za chuma, bado hivi vifaa wanavitengeneza. Ndugu mtangazaji, kama tutapata muda, unaweza ukashuhudia huu utamaduni wenyeji wakiendelea kuutumia na katika kutengeneza hizi zana za chuma za sasa hivi.
Nyuma yako kuna kitu kikubwa hapa, sijui inaitwa nini hiki kimtaalamu. Kirondo cha kuhifadhia nafaka, gamba la mti.
Asante sana ndugu mtangazaji. Na sifa kubwa ambayo nimekuambia kuwa Warangi ni wakulima. Na mkulima yoyote lazima awe na sehemu ya kuhifadhia mazao yake. Sasa hiki chombo kinawakilisha njia ya asili ambayo Warangi walikuwa wanaitumia kutunzia mazao yao baada ya kuvuna kutoka shambani.
Mtazamaji, kipindi cha Zamadamu ndani ya makumbusho ya Kolo hapa Kondoa. Warangi kwa lugha adhimu ya Kirangi wanasema kiome. Kiome ni kwamba hili ni gala la kuhifadhia chakula la gala la kienyeji, linawekwa kuramberi mberini kule ndani kabisa kwenye vyumba vyenye giza, kwa sababu nyumba za tembe zilikuwa na giza kabisa na kadirisha kadogo, alafu ndo kanapitisha mwanga. Na hiki kiome hiki, ama kwa lugha ya kisasa kinaitwa kirondo cha kuhifadhia nafaka cha gamba la mti, Warangi wanaita kiome. Basi yaliwekwa mahindi humu, ziliwekwa karanga, basi haziozi. Walikuwa na wataalamu wao, haziozi kitu hapa. Umepata historia nzuri kabisa ya kuhusiana na Warangi. Naenda section nyingine ama eneo jingine ambapo Warangi bado wanaonekana kuwa na utaaluma kubwa kabisa ya chuma.
Ukiangalia nyuma yangu hapa kuna mikuki. Sio, hii ni asili ya wafugaji, lakini bado inapatikana ndani ya kabila la Warangi. Kitu gani tunajifunza? Tunajifunza ni kwamba ndani ya wilaya ya Kondoa watu hao wamekuwepo kwa muda mrefu wakiwa wakishirikiana, na ushirikiano wao umeanzia mbali, ambao umewasaidia hata kufikia stage hawa watu wakawa wanakutana hata katika mambo ya kuoana. Unakuta Warangi wanaoana na makabila ya wafugaji mpaka na wale kabila la Wasandawe. Kwa hiyo na ndio maana tunajikuta hizi zana sasa zinapatikana katika haya maeneo ya Warangi, japokuwa si asili yao.
Na kuna pembe hapa. Hii pembe ni nini?
Pembe hii ni jamii ya asili Wasandawe wao wanatumia pembe hii katika mambo ya utamaduni, hasa katika matambiko yao. Lakini sasa tunaona pia sasa tunaikuta ikiwakilisha utamaduni wa Kirangi. Sasa ni kitu ambacho naendelea kusema kwamba ni yale maingiliano ya muda mrefu ambayo Warangi nayo wameyapata na wamekuwa yakiyatumia. Yawezekana hata Warangi wanaitumia hii pembe kwa njia ile ile ya matambiko, sawa kama wanavyoyatumia Wasandawe, lakini matambiko yanaweza kuwa ni tofauti, sio sawa kuwa na ya Wasandawe, japokuwa wanatumia chombo kimoja cha hii pembe.
Mtazamaji, kipindi cha Zamadamu nikiwa ndani ya makumbusho ya Kolo hapa Kondoa, umeweza kumtazama mtaalamu akikusimulia kwa kina historia ya malikale hizi zilizohifadhiwa hapa. Pengine na mimi niweze kukazia uzi ule ule wa kukusisitiza kwamba hizi ni bangili za kale za Warangi walioingia katika wilaya hii ya Kondoa yapata miaka 600 iliyopita, na utamaduni wao ni utamaduni wa mchanganyiko. Bangili hizi unaweza ukazikuta vile vile ukienda Tanga utazikuta zinavaliwa na kina mama wa Kidigo. Vile vile kuna jamvia hapa, hata Warangi nao hutumia majamvia katika kujihami na wanyama zama zile, ama wakiua wanyama walikuwa na majambia yao. Kuna mikuki, lakini pia utamaduni unaweza kukuta kwa Wamasai. Ndio maana tunaita kwamba ni mwingiliano wa tamaduni za Waafrika. Hata Kenya kule kuna makabila yanatumia majambia. Hii ni utamaduni mkubwa kabisa. Kuna pembe amesimulia hapa. Hii pembe inahusisha mnyama mmoja ambaye pengine amewekwa hapa. Warangi nao hutumia kwenda kwenye matambiko wakitumia pembe ya mnyama. Hata sasa hata wa makabila mengine, hata Wasukuma utakuta pembe nayo wanatumia katika vilinge vyao vya kutambikia. Kuna vishoka hapa. Hivi vishoka ndugu yangu nafikiri ndio moja ya mila za kabila la Warangi. Unaweza kuona ngoma wanaita ntangasa javalangi. Ntangasa ni kwamba ngoma ya Warangi, kuna marimba, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha utamaduni wa Warangi ambao jinsi gani unavutia. Na kuna bibi hapa mimi kanifurahisha, anavuta mtimba. Siku ametumia, ameweka sigara ile ya goso, wanaita goso ile, basi anavuta vizuri kabisa. Ile ni kiko amekishika vizuri na bibi anavuta. Maandishi yanasema uvutaji wa tumbaku haijulikani ni lini ulianza au wangapi wameathirika kutokana na tumbaku. Uvutaji wa tumbaku kwa kutumia viko vya miti, udongo na vibuyu ilikuwa ni tabia ya jinsia zote, yaani wanaume na wanawake. Msidai nyie uraibu wa kuvuta tumbaku kwamba ndio mko umeanza juzi. Hamna hicho kitu. Kuvuta tumbaku kulianza tokea zama za mababu, na nyingine kutambika na wanaweka hapa alafu wanatafuna alafu anatema.
Zamadam.
Mtazamaji, baada ya kukuonesha eneo hili adhimu kabisa ambapo umesimuliwa na mtaalamu, na mimi nikatia uzi kidogo kukazia utamaduni huu wa Warangi ambao ni utamaduni mchanganyiko. Ukienda Singida utakuta mishale, utakuta majambia, utakuta ngoma. Ni utamaduni mchanganyiko. Mtazamaji, huu ni urithi wa kitamaduni ukikujia kutoka makumbusho ya Kolo hapa Kondoa. Na kama unavyoona ngoma hii ni ngoma ya wasi ambayo nilikuwa inarindima. Unaweza kucheza kidogo ukanesanesa utamu wa ngoma hii ya waasi, kakabila kadogo kabisa katika wilaya ya Kondoa. Naye mtaalamu hapa wa urithi wa kitamaduni, yeye anajitambulisha kwenu, jina lake ni nani na atatuelezea asili ya ngoma hii. Mimi walao nimejaribu kukuelezea.
Ndiyo, mimi naitwa ndugu Pascal Lubuva, ni mtaalamu wa makumbusho wa mambo ya kale Kolo Kondoa. Ninayo hapa ngoma ya asili ya Waasi au na zingine zinaitwa ngoma za Warangi. Ambayo ngoma ya Warangi ni ndogo zaidi kuliko hii ambayo ni ndefu. Ngoma ya Waasi ni wale Wakisimama ndio wanapiga ile ngoma. Ngoma ya Warangi ni wanakaa kwenye kigoda cha asili ndio wanapiga ngoma kwa utamaduni unaendelea na watu wa Warangi.
Waasi hao wanapatikana wapi katika wilaya hii ya Kondoa, hiyo kabila, na pengine unafahamu idadi yao?
Waasi hao wanapatikana maeneo ya kaskazini mwa Kondoa. Ni idadi yao nafikiri wanaweza kufika labda 800 au 2000.
Katika wilaya ya Kondoa wanapatikana kijiji kipi?
Katika wilaya ya Kondoa ni kaskazini mwa Kolo, katika wilaya ya Kondoa.
Na unaweza kufahamu vipi hao Waasi chimbuko lao hasa walitoka wapi, pengine ndio kabila la Waasi?
Hao waasi walitokea Uburunge. Burunge walifukuzwa na Warangi wakiwa ni asili ya Waburunge na Waasi. Warangi waliwafukuza kwa mipaka, kwamba walikuwa wanapandikiza kuna mti fulani ambao walikuwa wanaashiria kwamba nyinyi hapa hamtakiwi kukaa na Warangi, muendelee huko kaskazini ndio sehemu yenu. Lakini kwa Warangi walikuwa wamebaki pale pale kuwafukuza, wakiingia kwa Waburunge wanafukuzwa. Kwa hiyo ile asili ya Warangi, asili ya Waburunge na Wasandawe, na Waasi, wao Waasi hawakuwa na asili ya Warangi. Warangi na Waburunge ni lao ni jamii moja.
Na ina maana Waasi walikuwa wamehamia tu, walitoka sehemu gani sasa mpaka wanafukuzwa fukuzwa? Walikuwa hawana sehemu zao za kuishi? Walitoka wapi wao Warangi? Waasi?
Waasi wao nafikiri walikuwa ni wahamiaji, walikuwa hawana sehemu yao maalumu ya kuishi.
Mtazamaji, picha ambayo imekaa kwenye kichwa changu na ambayo nimeipenda ni kuonesha kwa mara nyingine tena ni picha ya bibi huyu wa Kirangi wa zamani kabisa akivuta tumbaku yake ama ugoro wake kwa kutumia ama wanaita Warangi kipunde, anavuta kipunde. Basi picha hii inawakilisha kwamba ustaarabu wa kuvuta sigara haukuanza leo wala jana. Bibi huyu ana na maandishi hapa yanasema kwamba uvutaji wa tumbaku haijulikani ni lini ulianza au ni wangapi wameathirika na uvutaji wa tumbaku. Uvutaji wa tumbaku kwa kutumia viko vya miti na udongo au vibuyu ilikuwa ni tabia ya jinsia zote. Watu wa zamani wameanza kuvuta sigara ama kuvuta uraibu kwa namna mbalimbali, wengine wakitafuna na kutema mate na kuweka chumvi kidogo, Warangi wanaita chaya ama chumvi fulani ya magadi. Akishatafuna tumbaku anatafuna, alafu inakaa hapa, alafu inavimba hivi. Wewe uko mjini unaitazama, unafikiri tumbaku watu walianza kuvuta juzi, unafanya unajiona wa kijana ama wa kileo, lakini tumbaku ni hatari, chukua tahadhari. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya kipindi cha Zamadamu kutoka makumbusho ya Kolo Kondoa. Mahala hapa palichaguliwa toka mwaka 2006 kuwa ni urithi wa dunia kwa sababu kuu ya kwanza, nyingine sitakutajia, kwamba watu wa hapa wamehifadhi mila na desturi zao kwa kiwango kikubwa. Matambiko hapa yanafanyika kwa kasi kubwa na watu wameng'ang'ania wala hawajayaacha. Na hiyo sababu kuu ndio ilifanya shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO kupateua Kondoa pamoja na rasilimali kale hizo kuwa ni urithi wa dunia. Mimi nipo hapa natalii, natumaini kwamba umeweza kunufaika na yale ambayo nimekuelezea kutoka makumbusho ya Kolo Kondoa. Nipo Kondoa na utaona mambo mengi kabisa katika ziara yangu hii ya kiutalii. Naitwa Zamadamu.
Zamadamu.